Msanii TID amelichukulia kwa sura ya tofauti sana hili sakata la BASATA, ambapo yeye kwa upande wake ameamua kuwapongeza BASATA kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya. Hivi karibuni tumeona wasanii mbalimbali wamekuwa wakipinga utaratibu mpya ambao umewekwa na BASATA kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea, kwamba lazima wimbo upite kwao ukaguliwe kabla ya kuweza kupelekwa redioni ama kwenye sehemu nyingine kwa ajili ya kuachiwa. Sasa wasanii wakawa wanapinga, wanaona kama ni sehemu ya kunyonywa na nini. Wasanii wengi wakazungumza sana, akianzia Nay wa Mitego ambaye wimbo wake wa Mama uliambiwa ulisimamishwa mpaka pale ambapo angeufanyia marekebisho. Japo wapo wasanii wengine kama Domokaya, lakini pia Barnaba, wao walionyesha waliweza kufika BASATA na kufuata taratibu na wakaruhusiwa, wakapewa na barua ya kuweza kuruhusiwa kupeleka wimbo wao redioni. Sasa Star TID kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka mengi sana na amelipongeza Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kufuata kazi ambayo wameanza kuifanya kuanzia Mei 1, 2021 ya ukaguzi wa mashairi kwa wasanii nchini kabla ya nyimbo hazijaanza kusikilizwa na watu wote au wenye umri wote. Sasa kwenye Instagram yeye akaandika hivi: hapa kuna tatizo, kila mtu ana chuki yake na BASATA kwa kuwa hawafanyi kazi yao. Kwa kifupi hawasaidii chochote. Sisi ambao ndio tumeufikisha muziki hapa na kwa ujumla sanaa nzima ya Bongo Flava, lakini kwenye miziki ambayo kimaadili haitakiwi kupromote uchafu, kuedit, naona hapo wameanza kufanya kazi, labda hawajatoa ufafanuzi wa jinsi gani wataweza kumudu kwa ukubwa. Wakilinyoosha hilo, naona sasa ndio wakati wa kuyazungumza mengine. Apart from that, wasanii mlikuwa wapi siku zote? Wengine tunapiga kelele kila kukicha hadi tunajiita BASATA, tunataka kuchukua maamuzi mikononi. Kwenye hili humu naona kuna utashi, sababu nani kasema hivi, mnafata mkumbo, wakati kwenye mashairi yenye matusi wenyewe hawajaongea chochote. BASATA fanya kazi, umeanza vizuri. Hicho ndicho ambacho amekiandika TID kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ili au utaratibu mpya ambao wameweka BASATA, na yeye amepingana na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakiupinga huu utaratibu. Hii ni update nimekupatia kutoka mtandaoni na hii hapa ni AYO TV.